Akhraja al-Imamu Abu Daud والترمذي في جامعه وابن ماجه من حديث النعمان ابن بشير رضي الله anhu قال, amepokea hadithi alimamu Abu Daud na alimamu Tirmidhi katika jamii yake, walimamu Ibn Majah hadithi ya Nu'man ibn Bashiri radhiyallahu anhu, Mtume amesema adduau huwa alibadatu, maombi ndiyo ibada. Ibada yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifunga katika maombi. Alipoifunga katika maombi, haitofaa kuyatoa hayo maombi na kumpelekea kiumbe chochote mwenye sharaf wa nasabu, mwenye utukufu wa nasabu alionayo, mwenye kiwango cha juu cha madai kwamba ni mcha Mungu, mwenye ukaribu kwa madai kwamba na ukaribu na Allah, hata kama atafikia daraja la unabii hatakiwi kuombwa yeye, kainan man kana, yoyote atakayekuwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija yote ni Arafa. Basi Mtume pia ameifunga hapa ibada, ibada yote ni maombi. Sujudu la takunu illa lillah, kusujudu kote kunatakikana kuwe ni kwa Allah. Rukuu yote iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atadarruu walkhashyatu walinaba, unyenyekevu na kujielekeza na kutubia kote kuwe kwa Allah subhanahu. Silatul arham lillah, kuunganisha udugu kuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Birrul walidain, wema kwa ajili ya wazazi wawili kuwe ni lillah, kuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu. As-sadaqat lillah, sadaka zote anazozitoa mtu ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali maombi yake ya kila siku anayoyaomba amuombe Allah subhanahu wa ta'ala.